Mheshimiwa Hokororo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa naomba mwongozo wako kutokana na tangazo umetoa kulitangaza sasa hivi. Ni kweli wabunge vijana walienda kwenye mafunzo ya JKT, lakini ningependa mwongozo wako Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa nini sasa haya mafunzo ya wabunge vijana isiwe hiari, iwe lazima, ili wabunge wote vijana ambao hawajapita JKT wapite kwa ajili ya kuwajengea uzalendo, ukakamavu, ili nchi yetu iwe na askari wa akiba kuanzia humu bungeni mpaka mtaani. Na sisi wengine tulienda ni ma service girl. Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante Mheshimiwa Hokororo, nilikuona.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru na mimi naomba kuomba mwongozo wako kwa kanuni ya 76 kuhusu jambo linaloruhusiwa au lisiloruhusiwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, wakati wa maswali na majibu, swali langu namba 267 niliuliza maswali mawili ya nyongeza, lakini sasa hayo maswali mawili ya nyongeza sidhani kama ni namba 1 ama namba 2 ambalo lilipata majibu. Naomba mwongozo wako. Je, inaruhusiwa kwa Mheshimiwa Waziri kuto kujibu maswali na kuto kusema kwamba swali hilo nitapata majibu baadaye?
Mwingine nilimwona msimamo, Mheshimiwa Msukuma.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, na mimi naomba mwongozo kwa kanuni ya 76 kutokana na hilo tangazo lako la JKT, maana JKT ni sehemu ya kufundisha uzalendo, na kwa vile hii taasisi ya bunge tunahitaji kuwa na uzalendo wa hali ya juu. Kwa nini tunabagua wabunge vijana? Kwa nini tusiende wote na wazee?
Waheshimiwa wabunge, tuna miongozo mitatu hapa. La kwanza kutoka kwa Mheshimiwa Esther. Naomba tusikilizane sasa. Waheshimiwa, naomba tusikilizane ili tupate majibu ya miongozo. Hapa tuna mwongozo wa kwanza kutoka kwa Mheshimiwa Esther Bulaya. Yeye anasema kutokana na hilo tangazo ambalo nimetoa, kwa nini hawa vijana isiwe lazima na isiwe hiari, yani isiwe lazima badala ya hiari. Ni kwamba kwa vile hili limekuja ni tangazo, na mimi nimelipokea hapa, nimelitangaza. Kwa hiyo naomba nilirudishe, tukae tujadiliane vizuri, halafu tuone umuhimu wa kufanya hiyo lazima kwa vijana ambao hawajapita huko jeshini. Lakini swali lingine la Mheshimiwa Hokororo kuhusu swali lake namba 267, majibu hayakutosheleza anavyosema. Kwa vile yeye mwenyewe hajajua ni swali la kwanza mara pili alijapata majibu sahihi, naomba turudi kwenye Hansard. Katibu, tutarudi kwenye Hansard ili tuone jinsi alivyojibiwa, na kama haijajibiwa kiukamilifu basi tutaomba hayo majibu yaje tena kwa mara nyingine. Lakini naomba sana mawaziri mjitahidi kujibu maswali kwa mujibu wa wajumbe wabunge walivyouliza. Msiskipu hata swali moja. Tafadhalini sana mheshimiwa mawaziri muweze kujibu moja kwa moja maswali ambayo yameulizwa kwa umakini, ili tusiwe na miongozo kama hii ya kuomba kwamba swali langu halijajibiwa vizuri. Lakini Mheshimiwa Msukuma pia ameuliza swala hilo zuri sana, na mimi nimelipenda mwongozo huo wa kwamba kwa nini wale hata wazee ambao hatujenda tuweze kwenda. Hilo ni swala pia zuri, naomba nalo nirudishe kwa wenzetu ili tulitafakari vizuri, halafu tuone umuhimu wa sisi wengine ambao hatujenda pamoja na mwenyewe niweze kwenda. Basi baada ya hapo, katibu, tuendelee.
Hoja za serikali. Hoja ya waziri wa mifugo na
Umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani vipi tena eh? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap, upate bima kisha uendelee na biashara zako, upate pesa, hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru, mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno bima pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aise, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipa advance, magari yaanze kazi bwana.
Bima Pub, Urahisi wa maisha.